Naitwa Ezekiel Rutengano Mwakanyemba, mwenyekiti wa Umoja wa Matawi Mbeya City FC.
Okay, kuelekea kwenye mchezo wenu wa hapo kesho dhidi ya KMC, nini tutaraji?
Ya sie kama Mbeya City tunasema tumejiandaa kwa ajili ya kupata pointi 3 muhimu kutoka kwa KMC.
Mchezo wa kwanza mlikubali kuchezea kichapo cha bao 4 bila majibu. Tutaraji kesho mkipindua matokeo yale au tuone mkiendelea kuchezea vichapo? Maana yake tukiangalia hata kwenye msimamo wa ligi kuu mpo nafasi ya 17.
Ya tuko nafasi ya 17, lakini ukiangalia msimamo wa ligi kuu msimu ni kama ngazi. Aliyejua na tuzidi pointi 2 3 ambazo tuna uwezo wa kuzifikia. Na ikumbukwe mchezo wa kwanza tulifungwa goli 4 na KMC pale Uhuru. Hivyo mchezo wetu wa kesho ni kama mchezo wa kisasi, lakini naita kisasi cha haki. Kwa tumejiandaa kwa ajili ya kukabiliana na KMC, lakini zaidi kupata pointi 3 kutoka kwao.
Tumeona mwalimu ameingiza ingizo jipya na baadhi ya wachezaji amewatoa. Tutaraji kwamba combination yao itakuwa imeshaiva tayari kwa ajili ya kuwakabili KMC.
Ya usajili wa dirisha dogo hautegemei mchezaji wa kuja kujaribu. Ni mchezaji yule ambaye anakuja kuingia moja kwa moja kwenye mfumo na utayari wa kucheza. Kwa hiyo kesho tutarajie mabadiliko makubwa kwenye timu yetu ya Mbeya City, lakini ni mabadiliko ambayo tunajua kabisa wachezaji watakaocheza kesho watakuwa na impact katika timu yetu.
Hamna rekodi nzuri kwenye uwanja wenu wa nyumbani. Kesho tutaraji mkipindua mapinduzi.
Hatuna rekodi nzuri kwenye uwanja wetu wa nyumbani, lakini sio kwa KMC. KMC hajawahi tufunga hapa Sokoine. Kwa tuna uhakika kwao kesho tutapata matokeo.
Okay, pengine malengo yenu kama mashabiki kwenye msimamo wa ligi kuu tutaraji mkimaliza nafasi za ngapi?
Kubwa kwa msimu huu tunaomba Mungu kuanzia nafasi ya 10, 9, 8 ili tubaki katika nafasi salama, na tuna uhakika hilo litawezekana.
Okay.
Sisi kama mashabiki tuna moyo na tunazidi kuisupport timu yetu kwa kila hali, huku tukijiwekea malengo ya aina hiyo.
Mwenyekiti, tumeona mashabiki wa Mbeya City wamepungua kweli kweli tofauti na misimu kadha wa kadha iliyopita. Unakwama wapi kuhamasisha watu waje uwanjani? Mwisho wa siku mnakodi wanafunzi wanaja uwanjani.
Hiyo ni staili. Mbeya City wakati inaanza ule msimu wa kwanza tulitumia wanafunzi wa chuo cha kilimo. Kwa hiyo ni staili yetu ambayo inaendelea, lakini kupungua kwa watazamaji viwanjani sio Mbeya City tu. Ukikumbuka hata inapocheza Simba na Yanga pale Taifa walikuwa wanaenea mpaka tiketi wanashindwa kuuza, lakini sasa hivi viti vinabaki tupu. Kwa hiyo hatujajua tunakwama wapi kiujumla, sio Mbeya City. Tunapaswa kutathmini kama soka letu linaenda wapi.
Okay, una lipi la kumalizia?
Niombe wana Mbeya kesho wajitokeze kwa wingi, waje waisupport timu yao na waamini kwamba timu yetu inaweza kufanya lolote katika mchezo wa kesho.
Asante.